Huyu jamaa anaitwa Father Samuel na hapa yuko kwenye michezo michafu akiwa na Sister Amanda. Hawa wameamua kuungana kufanya michezo michafu kwa sababu hawavutiwi kabisa na kumtumikia Mwenyezi Mungu, na hii yote wanafanya hivi ili kuwakomoa wazazi wao, kwa sababu waliingia huku kwa kulazimishwa na wazazi wao. Picha inaitwa Father Samuel. Ungana na mimi tuichambue picha hii pamoja. Kwanza kabisa ni kuombe usisahau kusubscribe ili usiweze kupitwa na vitu vizuri kama hivi. Picha inaanza Padri Samuel akiwa amekuja huku kutubu, anasikilizwa na padri mwenzie hapa. Sasa anaomba samahani kwanza kwa yote ambayo ni madhambi aliyoyatenda. Anayemsikiliza hapa ni padri ambaye anamlea. Sasa anaanza kutubu na kusema kwamba yeye anatubu dhambi alizozitenda kwa kuota jana usiku, yani aliota akiwa na wadada wawili na akifanya uchafu na wao. Basi ndio hivi tunamuona akiwa na wadada hapa katika kitanda akienjoy kishenzi yani. Basi amechanganywa na hawa wadada kinoma kiasi kwamba anapiga tu makelele hapa kitandani. Sasa hapa badala ya kuendelea kutubu anaanza kumwambia mzee kwamba alikuwa na enjoy kinoma, yani alikuwa anajiona katika nafasi ambayo hajawahi kuwa kabisa katika maisha. Walikuwa wananishika kila eneo la mwili wangu, walinilamba mpaka sikio. Father moja kati yao aliweza kulamba mpaka bora yangu. Basi bado tunarudishwa huko, yale aliyokuwa anamhadisia Father tunayaona hapa akiwa anapiga makelele kinoma. Samahani, samahani, unamaanisha nini ukisema bora? Huyu ni Father anauliza. Haya ni maneno ambayo anajaribu kuficha ukali wa maneno, lakini Father haelewi. Sasa anajaribu kuanza kumhadisia zaidi jinsi ambavyo wale mademu walichokuwa wakimfanyia, kitu ambacho kinaenda kumkwaza huyu Father. Sasa mwamba akamwambia Father kwamba sasa fikiria nilivyokuwa najisikia furaha kwenye ndoto, niko nawaza ikiwa live ningesikia raha gani. Kila jaribu ambalo linakuja kwa binadamu unatakiwa utafute namna ya kulishinda, wala sihitaji kulishinda hili. Walikuwa ni watamu Father, naomba uniombee kwa Mungu tu anisamehe. Sasa hili jamaa lilikuwa linahitaji kuacha kabisa upadri ili liweze kwenda kuangalia dunia inakuwaje, kitu ambacho kinafikia hatua ya kumkwaza huyu Father. Basi akamkumbusha kwamba alishamwahidi baba yake hatokaa aache upadri kabisa. Kwa hiyo huyu Father aligoma kuendelea kumsikiliza jinsi anavyotubu na jinsi anayoongea yote, basi akaamua kumwacha. Na huku tunamuona huyu hapa Sister Amanda akiwa amekuja kuona wazazi wake. Baba yake anaumwa kinoma, yuko kitandani, matumaini ya kupona anaona hakuna kabisa. Mtoto wao huyu hapa anawaambia inatakiwa wawe na imani na mzee atapona tu. Hii ni familia ya tajiri ambaye anamtegemea sana Mungu na amekuwa akiita wachungaji na mapadri ili waweze kuwa wanamsaidia katika tatizo la ugonjwa wake. Huku ni Samueli bado anawaza maneno aliyoambiwa na Father, kitu ambacho kinamkumbusha enzi za baba yake wakati anaugua sana. Baba yake hapa alimuhitaji kabla hajafariki, basi Samueli amwahidi kwamba atakuwa padri. Sasa hapa analazimishwa kusema kama anaahidi aweze kwenda upadri. Hapa ni baba yake yuko hoi kishenzi na anakaribia kukata roho. Basi Samueli hakuwa na namna, ilibidi amwahidi baba yake kwamba ataingia kuwa padri na atajitahidi. Basi baada ya muda tunamuona Father hapa ambaye anaitwa Father Moses. Huyu anapewa maelekezo kwamba amwangalie Samueli kama mwanae na ampeleke katika seminari ya kumfundisha upadri, na Father Moses amchukulie kama mwanae ambaye anahitaji kuwa padri. Huu ndio ujumbe ambao unamfanya Samueli aendelee kuwa pale kama padri, na leo anawaza kishenzi haya maneno ya baba yake, lakini nafsi inamsuta sana. Yeye anachotamani ni kwenda huku kuenjoy na watoto wazuri mzee. Huku kwenye upadri anaona kabisa sio vitu vyake, ni alifanya tu kwa kumwahidi baba yake. Leo ni siku ambayo anatoka ili aende shuleni seminari. Sasa anakutana na mchizi wake akiwa amekuja kumchukua ili waweze kwenda kwenye mishe zao, lakini Samueli anampa taarifa kwamba yeye anaenda seminari. Mchizi hakuamini kabisa, akamuuliza unaenda kufanya nini wewe seminari? Mchizi akamwambia mimi nimechagua kwenda kuwa padri. Mshikaji wake haamini kabisa, akamuuliza maswali mara mbili mbili kama amekaa kafikiria sana iko kitu, lakini mchizi akamwambia sina haja ya kufikiria, tayari nimeshachagua. Lakini rafiki yake bado anamsisitiza kwamba unaamini utaweza? Ndiyo, lakini Samueli nakujua. Sasa Samueli akataka mpaka kupaniki kuona mchizi hamuamini kabisa kama amechagua kwenda kuwa padri. Hii ni kumbukumbu tu ya nyuma, jinsi ambavyo alikuwa haaminiwi na rafiki yake aliyoyasema ndiyo haya sasa anayafikiria sasa hivi, yani kwamba atoke kabisa hapa, ameona hapawezi. Basi Samueli aliamua kumfokea rafiki yake na kuamua kuamsha zake, huku leo anajutia kwa nini aliweza kumpromise baba yake, lakini pia kwa nini hakuweza kufata moyo wake jinsi unataka, akaweza kukubaliana na baba yake. Leo Father Moses hamuoni kabisa Samueli. Alichokifanya ni kumpigia simu na Samueli kuulizwa yuko wapi, akajibu kwamba yeye anaamua kutoka katika eneo la seminari ili aende duniani huko na angalie kuna nini. Sasa Father Moses akaanza kumfokea Samueli na kumwambia hataki kufanya hivyo kabisa, kwa sababu alimwahidi yeye mwenyewe mzee wake. Sahau kuhusiana na mambo ya ahadi, ahadi huwa zinavunjwa tu Father. Mimi sijisikii kuendelea kukaa huko, mimi naona kama napoteza tu muda. Oh mwanangu, kufanya kazi ya Mungu sio kupoteza muda. Fanya ukutane na mimi ofisini, halafu tujue cha kufanya. Sawa Father. Basi Samueli alikubali kwenda kukutana na Father Moses, ila akiwa anajilaumu kishenzi, kwa nini unamwangania awe padri? Sasa tunamuona Father Moses akiwa na Padri Samueli wamekuja kubisha hodi katika nyumba hii hapa. Basi hapa anayekuja kufungulia ni mama yake Sister Amanda. Basi hapa wanamuulizia mzee anayeumwa, yani yule baba yake Amanda. Sasa baada ya kuingia chumbani hapa, Samueli anamuona mtoto mzuri Amanda, anashtuka kishenzi. Basi anawaza mbali kama kwenda kumkisi hapa, tunamuona akimkisi mzee. Haya ni mawazo tu ya Samueli baada ya kumuona.
Amanda. Basi hapa walikuja kumuona mgonjwa ambaye ni baba yake Amanda. Sasa wanasalimiana. Samueli akili yake ilihama vibaya mno, yeye anamuwaza tu na kumtazama Amanda. Hapa Father Moses anamuita Samueli, Samueli, Samueli. Samueli akili yake haipo kabisa, yeye anamwangalia Sister Amanda. Basi anashtuliwa, anashtuka kishenzi, anaambiwa aongoze maombi ya kumwombea baba yake Amanda. Basi anaanza Samueli, akili yake haipo kabisa. Baada ya maombi, Samueli huyo hapa sebuleni. Wakati huo Amanda anaandaa mambo ya misosi pale mezani, lakini Samueli yuko anamwangalia kishenzi, yani haupaswi kuniangalia sana. Huyu ni Sister Amanda anamwambia Samueli. Basi Samueli bila uoga ilibidi ainuke na kumfuata Amanda mezani. Sister Amanda, we ni mzuri, mzuri sana, asante. Ah, sikia, unapaswa umshukuru Mungu aliyekuumba, sio kunishukuru mimi. Sasa mwamba akaanza kumsifia kinoma Amanda na kumwambia, nikiangalia midomo yako, yani lips zako zinanichanganya kabisa, hautakiwi kuingiza mambo ya kishenzi hapo. Kumbuka wewe ni mtu wa Mungu. We usiseme hayo, usiseme hayo, hata Mungu anajua anachokisema, yeye ndiye amekuumba. Hebu angalia lips zako. Sasa haya ni maneno ambayo Father Samueli anaongea kishenzi hapa. Basi akaanza kutaka kumuomba namba ya simu ili baadaye wasiliane. Amanda anasita hapa, mara ghafla wazee wanashuka chini hapa. Samueli chap chap ilibidi arudi alipokuwa amekaa mwanzoni. Sasa kibaya zaidi, Father Moses anashuka tu chini hapa, inabidi aage, wasiendelee kukaa. Samueli anatamani kuendelea kubaki hapa ili aweze kufanikisha kuchukua namba kwa mtoto, kitu ambacho ameshindwa. Basi Father akang'ang'ania watu kaa wale, inabidi tu waondoke, kuna sehemu wanawahi. Samueli alichukia kishenzi, yani mpango wake umeharibika. Huku Sister Amanda nyumbani hapa amelala kishenzi, na ni muda ambao ilitakiwa aende seminari. Sasa mama yake anakuja kumwamsha kwa fujo kishenzi yani. Hapa tunamuona Sister Amanda ni kama naye hapendi kabisa kwenda kule seminari, yani katika chuo cha usista. Mama yake anamforce tu kumwamsha ili aweze kujiandaa na kuondoka zake, lakini hapendi kinoma yani ambavyo mama yake anamlazimisha aende kule. Basi mama alivyoondoka anamwacha hapa chumbani, alifoka kishenzi hapa, alilalamika kinoma. Sasa huku tunamuona mama akiwa amekaa na mzee wake Amanda. Sasa ni kwamba tayari hali yake amepona. Wakati wanaendelea kupiga story hivi, Amanda anakuja amevaa nguo za usista, kitu ambacho kinamfurahisha sana mama. Hapa amekuja kuaga ili achomoke zake, lakini wakati anaaga wazazi wake mlango unabishwa. Mama anamruhusu huyu mtu aliyebisha mlango aingie. Mara anakuja kuingia Mwamba Samueli. Sasa Mwamba amekuja hapa kwa ajili ya kumuona na kumjulia hali mzee. Sasa anasalimiana nao, lakini pia anamsalimia Amanda. Huyu mchizi nia yake ni kuja kuchukua namba ya Amanda, yani mpaka afanikishe hili. Sasa hapa anajaribu kuuliza hali ya mzee na mzee anamuelekeza kwamba yuko vizuri sasa na wamefurahi kuona ujio wake. Lakini hapa mara Amanda anawaaga kwamba ndiye anaondoka. Sasa wakati anataka kuondoka tu Amanda na yeye ilibidi aage mapema sana. Sasa wazee wakaanza kumuuliza maswali kwa nini akai hata kidogo. Sasa akaona wanamchelewesha, ilibidi akimbie ili kumuwahi Amanda. Sasa wazee wanajiuliza huyu anawahi nini huko? Huko nje Amanda anasubiriwa na dereva wake. Ikiwa Father Samueli naye amemfuata nyuma, basi ilibidi amsimamishe na kumuomba kama inawezekana wapande gari moja. Sasa Amanda anamuuliza wanawezaje kupanda gari moja wakati hawaendi katika safari moja. Mchizi akamwambia hapana, naweza nikaondoka na wewe, lakini nia yangu ni kutaka kuongea na wewe. Kuongea na mimi? Haya, twende ukapande. Basi wakaingia ndani ya gari. Sasa huku ndani ya gari kimbembe kinaanza. Mchizi akaanza tena kuongea upuuzi mbele ya Amanda, lakini na dereva alikuwa anawasikia. Huyu mchizi anaongea vitu vya ajabu kishenzi hapa. Anamwambia Amanda kwamba yeye anataka kumfanyia kitu katika mwili wake mpaka ajione alikosea kwenda huko. Sasa Amanda hamuelewi kabisa mchizi, lakini ndio mwamba anazidi kukazia kwamba atalamba kokote kule ambapo Amanda anahitaji. Sasa Amanda akaanza kufoka ili huyo ashuke, lakini mwamba ameendelea kukaza na huyu dereva ilibidi aanze kumfokea mchizi. Basi wakaanza kurushiana maneno, kwa nini dereva anawaingilia huku wanayoongea, lakini dereva ameng'ang'ana kwamba unayoongea hayo hayamfai Sister Amanda kuyasikiliza. Sasa hapa lakini mwamba akati tamaa wala nini, bado anaendelea kugongelea msumari kwamba anataka amfanye Amanda ajijue mwili wake na enjoy kinoma, ndicho kitu ambacho nataka kwenda kukifanya. Basi mara kidogo simu ikaita ya Sister Amanda. Basi jamaa likaanza kucheka, likamwambia kumbe una simu na umeificha. Akamwambia mimi sina simu, sio simu yangu. Basi jamaa hapo lilifurahi zaidi kwa kuamini kwamba na Sister Amanda anaigiza tu, lakini hivi ni vitu vyake, kwa sababu wao hawaruhusiwi kabisa kuwa na simu wakiwa katika shule yao. Basi mchizi alimng'ang'ania Sister Amanda mpaka Sister Amanda akaanza kufoka na kumtoa nje ya gari. Sasa hapa ni usiku, Samueli tunaona akiongea na Sister Amanda. Sister Amanda, sauti yako inanichanganya kabisa yani. Sister Amanda alichokijibu ni kwamba huu sio muda mzuri wa kuongea, tutaongea baadaye. Alafu akakata simu. Tunamwona Sister Amanda akiwa anaficha simu haraka. Huyu jamaa Anabaki anawaza kinoma, yani sauti ya Sister Amanda. Sasa hapa kwa Sister Amanda kuna huyu sister huaga anaingia, yeye ni mbea kishenzi. Sasa akamwambia, unajua sister mkuu akijua kwamba una hiyo simu atachukia sana, najua unazijua taratibu na sheria. Na kwanza ulikuwa unaongea na nani? Ah, sio mtu muhimu. Oh, sio mtu muhimu. Na ni nani Father Samuel? Father Samuel? Mimi sijaongea na mtu anaitwa hivyo. Sasa hawa ni wale masista wa mbea kishenzi na wanamfuatilia sana Sister Amanda. Sister Amanda hampendi kinoma huyu sister. Basi huyu sister akamkanya Sister Amanda na kumwambia kwamba siku ambapo atapata vithibitisho kwamba ana simu ataenda kumwambia mlezi wao na atafukuzwa. Hiki ndicho ataenda kufanya. Huu ni usiku tena, Sister Amanda anainuka. Sasa anajaribu kuangalia kama aliyelala naye anamuona au vipi. Sijui anataka kufanya nini, lakini tuendelee kuangalia. Basi akachukua simu mara akampigia. Huyu ni Samuel, huku naye amejiandaa ili kupokea simu ya Sister Amanda. Naye anamwangalia mwenzie, huyu jamaa naye amelala. Sasa hapa wanaongea kimya kimya. Sister Amanda tayari kashajaa. Sasa hapa ni kwamba wanakubaliana sehemu ya kukutana ili wakiwashe mzee. Basi mwamba ilibidi atoke taratibu ili aende akakutane na mtoto. Wakati anatoka tu huyo mchizi kumbe alikuwa amejiegesha tu, wala hataja sinzia. Akafumbua macho. Sasa ile anatoka tu anakutana na yule mwenzie aliyekuwa amelala naye na huyu father. Basi hapa wamemkamata ili ajibu alikuwa anatoka anaenda wapi. Huyu aliyemchoma anaita Maxwell. Basi huyu father alimwashia moto kweli Samuel na kumwambia Maxwell ahakikishe huyu jamaa hatoki humu ndani. Basi mwamba Samuel alimind kweli Maxwell. Wakati huo Samuel anamwambia hata mfanye nini, mimi lazima nitoke tu. Yaani mimi lazima nifanye kitu ambacho nataka kukifanya. Kwanza sikia, ngoja nikuonyeshe hapa. Basi mwamba akamuonyesha video za ex. Akamwambia muangalie hizi style kwanza. Yaani huyu mwamba akili yake imevurugwa kinoma. Yaani yeye kichwani kwake anawaza mapenzi tu. Basi huku Amanda amemsubiri Samuel, Samuel hatokei. Basi ameshachoka kishenzi. Mara mlango unafunguliwa, anayeingia ni Samuel. Basi mrembo alimind Samuel kwa kumsubirisha sana hapa. Basi Samuel kajitetea kwamba alikamatwa. Sasa Samuel akaanza kumwambia manjonjo mzee, anampanga tu demu hapo kwamba anataka amfanyie mambo mengi hapa mpaka asahau jina lake, kitu ambacho huyu mrembo yeye anataka waruke sasa hivi, lakini Samuel anaongea sana. Basi mrembo akamwambia unaongea sana bwana, hem tufanye kilichotuleta. Basi mrembo yeye anautaka. Samuel alichokifanya ni kumgeuza. Basi kama kawaida wakutanapo wanaume na mtoto wa kike wakarushana kitandani mzee, vitu vinaanza sasa. Samuel haamini kabisa kama leo anaupata. Basi na Sister Amanda yeye tayari akili yake inawaza tu vitu vizito. Asubuhi hii hapa Samuel anakuja kushtuka, Sister Amanda hayupo. Yani yeye amebaki peke yake pale. Ni kwamba Sister Amanda ni mzoefu sana kuliko Samuel. Sasa Samuel anarudi huku shuleni, anakutana na father. Yule father anaanza kumuuliza alikuwa wapi, lakini ile jamaa waga haliogopi kabisa yani. Likaanza kumwambia kwamba lenyewe leo limefanya mapenzi bwana kwa mara ya kwanza kabisa. Kwanza yule mtoto amenichanganya kinoma, yani alikuwa ananivuruga akinishika huku, aisee nimefanya mpaka vitatu. Kumbuka anamwambia ambaye ni mlezi wao wa upadri, kitu ambacho kinamuonyesha kabisa Samuel yeye hana aibu kabisa yani. Kisa haya mambo, huyo mzee alilalamika sana na kusema kwamba nilichoachiwa na mzee wako nimekifanya kadri ya uwezo wangu, lakini mtoto haunipi kabisa ushirikiano. Sina kingine ambacho naweza nikafanya, paki mizigo yako uende nyumbani. Basi Samuel leo anafukuzwa hapa, yeye furaha yake ni ametoka humu ndani. Mama yake Samuel yuko huku na rafiki yake Samuel. Leo alikuja kumtazama mama yake Samuel. Mara ghafla Samuel anaingia hapa. Sasa wote wanashangaa imekuwaje Samuel amekuja huku. Samuel lenyewe likawajibu kwamba limefukuzwa kule. Mama akashangaa imekuwaje mwanae amefukuzwa. Kumbuka na mama yake anachohitaji ni Samuel kuwa padri, lakini Samuel hawaelewi kabisa wazazi wake. Sasa mara simu inakuja, anapigiwa mama yake, basi anaenda kupokea simu. Hapa mchizi wa Samuel anajaribu kumuuliza kwa nini Samuel amefukuzwa. Samuel akamwambia kwamba mimi nimechoka kukaa kule, yani kule ni mateso tu, huwezi kumuona mtoto wa kike, huwezi kuona chochote kuhusu mtoto wa kike, ni muda wote unawaza mapenzi tu, kitu ambacho mimi nimeshindwa. Lazima nije duniani ili nionje mwili wangu vitu vyake. Sasa mwamba akaanza kushangaa kweli Samuel amekuwaje? Mama anarudi huku, anarudi anafoka kishenzi, anamtaka Samuel arudi kule alikotoka, lakini Samuel yeye mgomo wake ni mkubwa kinoma, anasema hawezi rudi kabisa. Mama anajaribu sana kumfokea Samuel, lakini hiki ni kitu ambacho Samuel tayari ameshaamua hawezi kurudi, hata mama aongee vipi yani. Na hapa mwamba anawapa taarifa ya kwamba yeye tayari ana mwanamke na alishafanya naye mapenzi na hivi karibuni atamuoa. Sasa mama akaanza kufoka, akasema unaongea nini wewe mbele yangu? Lakini Samuel ni kwamba yeye ajali, akili yake inawaza ujinga tu. Penzi la Samuel na Amanda ndio kwanza limekolea. Leo ni siku nyingine ambayo Amanda anampigia simu Samuel kwamba amemmisi kishenzi, na Samuel pia naye anasema amemmisi sana Amanda. Wataonana lini? Amanda anasema kwamba yeye muda wowote hata kama ni leo. Basi Amanda anapenda michezo kishenzi yani, hataki hata kupoteza muda na wala haogopi. Basi hapa wanapanga namna ya kukutana leo, na mchizi akamwambia kwamba jitahidi uwe makini usije ukakamatwa. Lakini huku Amanda anamwambia labda niwe na wasiwasi na wewe, angalia usije ukakamatwa. Mchizi akamwambia Amanda, mimi siwezi nikakamatwa, kwanza tayari nimeshatoka kule. Kwa nini umetoka? Nimefukuzwa. Oh, umefukuzwa kwa nini? Sasa hapa ni mchizi anampa taarifa.
Amanda kwamba yeye tayari sio padri tena na hataki kwenda huko. Sasa Amanda ghafla anasikia kama kuna mtu anakuja, ilibidi afiche simu ghafla. Ni yule sister mbea mzee. Basi kaingia pale kaanza kujitafutisha simu ambao alikuwa anaongea Amanda, lakini Amanda tayari kashaficha, afu tayari anazuga kama anasoma Biblia, huku tayari wako pamoja na tayari wameshamaliza kukiwasha. Basi wanaanza kupiga story, kila mmoja anaanza kumuelezea namna ambayo amejikuta akiingia katika ile huduma, yani mmoja kuwa padri na mwingine kuwa sister. Basi hapa Sister Amanda anamwambia mchizi kwamba yeye alilazimishwa na mama yake kwa sababu aliota mwanaye Amanda amekuwa sister, basi akaona kama vile ni Mungu amemuotesha ile ndoto, basi ndiyo hapo kumlazimisha sana mtoto awe sister. Sasa kibaya zaidi ni kwamba mama yake aliahidi kwamba huyu mrembo Amanda asipoenda usista, basi mama yake atajinyonga, yani atajitoa uhai kabisa, kitu ambacho kinamshangaza sana Samueli. Hiko kiapo alichokiapa mama yake hata wazazi wake hawajai kukiapa mzee. Sasa leo walipanga mpango mmoja kwamba kuna wakati ambao baba yake huaga ni mwisho wa mwaka, anawaita wachungaji mbalimbali ili waweze kufanya maombi pale nyumbani. Sasa na wao wataingia pale kama wamekuja kufanya maombi na wote ni masista, na wote waingie chumbani wafanye yao. Samueli akashtuka akasema, wewe uogopi? Hapo tunafanya kitu cha hatari sana. Lakini Sister Amanda akamwambia, mbona kama tushafanya vitu vya hatari sana, hili ndo unaliogopa? Ni kwamba Sister Amanda haogopi chochote mzee. Basi na hapo walikubaliana. Leo mchizi anarudi nyumbani akiwa jana usiku wa kulala nyumbani, lakini hapa pia alirudi kwa kuchelewa sana usiku huu. Basi mama yake anagoma kabisa kumfungulia na anamwambia arudi alikotoka kwa sababu amemkataa Mungu. Basi na mama yake hana budi ya kumkataa na yeye. Mchizi ilibidi aondoke, alienda kulala kwa mchizi wake. Sasa leo asubuhi wanarudi hapa, mama tena anakiwasha moto, hataki mwanae kabisa aingie ndani hapa. Mabishano ni yale yale. Mama Samueli ameendelea kukaza kwamba yeye hawezi akawa kabisa padri na hataki kabisa hizo mambo, anachohitaji yeye ni kuoa. Sasa na leo ni siku ambayo tayari anaanza kupanga na Amanda namna ambavyo wanaweza kuingia katika nyumba yao pale, na inabidi mchizi ajifanye kama ni sister hivi na aingie pale wakati wazazi wakiwa na maombi, wao waingie wale bata. Basi hapa ndio siku yenyewe ambayo yule mzee tajiri baba yake Amanda amewaita wachungaji mbalimbali, mapadri mpaka mashehe waje kufanya maombi hapa ili kubariki nyumba, kila mtu kwa aina yake. Sasa kila mmoja anaendelea kujipakulia minyama pale kwa tajiri, si unajua ataokota. Basi maombi ni mengi kishenzi yani. Wakati wanaendelea na maombi, tunaona kwa mbali Amanda anaingia na sister mwingine hapa, amevaa nguo nyeusi hivi. Basi wao moja kwa moja wanaelekea katika chumba chao. Wakati maombi yanaendelea, mlango unabishwa. Hapa kuna sister huyu amekuja kufunguliwa hapa, ndiye aliyebisha hodi, ni yule sister mbea kishenzi, amekuja kumfuatilia mpaka nyumbani Sister Amanda. Basi hapa aliruhusiwa kuingia ndani mzee. Basi wakati ameingia ndani, anaelekezwa chumba cha mwenzie Amanda. Sasa huku chumbani Amanda, kumbe yule alikuwa amevaa nguo za sister ni mwamba Samueli. Basi hapa wako nataka kufanya yao mzee, wanachekacheka kishenzi, zile sauti yule sister mbea anazisikia. Basi wanaanza kupigana mabusu hapo, mlango unabishwa, kila mmoja alishtuka mzee. Samueli ilibidi akimbie kujificha chooni. Hapa Sister Amanda anamruhusu anayebisha hodi kuingia. Anayekuja kuingia ni huyu sister ambaye woga ni mbea kishenzi. Basi hapa Amanda anajifanya yuko kwenye maombi mazito. Alivyoingia tu, huyu anaitwa Sister Rebecca. Sasa akamwambia kwamba niko hapa kwa sababu nimeagizwa na mlezi wetu nije nikuangalie. Sasa huyu sister anamuuliza, mbona kama nilisikia sauti za watu wawili humo ndani? Ah, hapana, ni mimi tu nilikuwa naomba, nilikuwa namuomba sana Mungu. Hapana, nimesema nilisikia sauti za watu wawili na sio peke yako. Hapana bwana. Basi huyu sister alivyombea akaanza kukagua mzee. Basi anakagua ghafla anamkuta mchizi Samueli pale bafuni. Hii inakuwa kimbembe kizito sana. Huku ni baba yake Amanda akiendelea kutoa shukurani za dhati kwa wenzie wote ambao waliweza kumsaidia mpaka yeye kupona. Hapa namshukuru mke wake kinoma kwa kuwa pamoja na yeye katika na nyakati zote ngumu. Hapa anazungumziwa mama yake Sister Amanda. Sasa hapa tunamuona yule sister mbea ambaye ni Sister Rebecca amekuja kumpa taarifa mama yake kwamba kuna tatizo chumbani, kwamba mwanae yuko na mwanaume ndani. Ilibidi wachukuane na kwenda kuangalia katika chumba cha Sister Amanda, lakini Sister Amanda anajifanya yuko kwenye maombi mazito kinoma yani. Basi wanaanza kutafuta mzee, hakuna mwanaume yote anayeonekana. Hapa Sister Rebecca anaanza kujitetea, lakini mama hamuelewi kabisa, wala haonekani mwanaume ambaye alikuwa anamsema yumo ndani chumbani. Basi Sister Amanda akaachwa hapa akajifanya yuko ndani ya maombi makali kishenzi, lakini usiku huu hapa sasa anaanza kumtorosha Padri Samueli. Wakati anaanza kumtorosha, mara ghafla anakutana na wazazi wake. Wazazi wake wanapigwa na butwaa kishenzi yani. Hapa ndio mama anaamini kwamba Sister Rebecca alikuwa anamwambia ukweli. Basi wanajitetea sana kwamba hawajafanya chochote, lakini wazee ndio wamesha panic kishenzi. Sasa kuficha hii aibu, mama ikabidi amwambie Sister Amanda arudi haraka shuleni kule. Basi sister ni kweli alirudishwa huku. Basi Hapa anachati na mchizi Samueli, lakini leo tunamuona Sister Amanda akiwa amerudi kwao, amebebelea mabegi. Wazazi wake wanashtuka, wanamuuliza ni nini shida, mbona umerudi? Akawaambia amefukuzwa. Kila mmoja alishtuka hapa mzee. Sasa anaulizwa kwa nini, ajibu, anakaziwa aseme ni kwa nini, akawaambia kwamba ana mimba. Basi wazee walichanganyikiwa kinoma, lakini kumbuka mzee ni kwamba huaga hasapoti 100% kwamba Amanda yupo kule katika usista. Sasa hapo wakati wanaumiza vichwa, mama ilibidi amuulize mzee, hauendi kusema lolote? Mzee akamwambia kama kutokea imeshatokea, lakini pia mwache mtoto awe anavyotaka. Basi mzee hamsapoti mama kabisa kumfanya mtoto awe sister. Huku Samueli anajadiliana na mchizi wake kwamba mtoto amemwambia ana mimba. Sasa mchizi Samueli ni kwamba anaonekana ana furaha na anaweza akamuoa na akalea ile mimba fresh tu. Basi rafiki yake huyu anamsapoti kweli Samueli. Basi tunawaona huko Samueli sasa ameitwa na mzee ambaye ni baba yake Amanda ili kuhojiwa maswali, kwa nini amefanya hivyo na ana mpango gani. Sasa mchizi Samueli yeye aliwaambia tu kweli, hakuwa anataka kabisa kuwa padri, lakini pia yuko tayari kukaa na Amanda, yani aoane na Amanda. Basi mzee yeye alikubali tu, akasema kwanza nitakupa mtaji wa kuanza maisha. Basi hili linakuwa tobo la Samueli mzee, yani tayari tu ameokota dodo. Mzee amemsapoti kinoma, na picha yetu ndio inaisha hivi. Hawa wawili wamekutanishwa na kupewa baraka zote na wazee. Basi huu unakuwa ni mwanzo wa maisha mengine kati ya Samueli na Amanda, wakati tayari wameshakutanishwa na mapadri ambao walikuwa wanawalea na mama yao, yani wazazi wote tayari wamekutana pamoja, wameamua kukaa kikao, kitu ambacho kinatengeneza mazingira ya kwamba sio kwa kuwa wewe ni mzazi basi umpangie mtoto anatakiwa kuwa nane. Kila mtu ana kusudi lake ambalo Mungu amempangia, sio kwamba mzazi ndiye amempangia. Na picha yetu ndiyo inaisha hivyo. Usisahau kusubscribe na kuacha comment ili tuwe pamoja kama familia.